Dulla Makabila anasema tangu naanza mziki nimekuwa nikimtazama Babu Tale kama meneja ambaye ni mfano mzuri wa kuigwa hapa nchini, hasa kwenye tasnia yetu ya mziki. Kawashika mkono vijana wengi kama Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny na wengine wengi, hata mimi pia nikiwemo. Hajaishia tu hapo, ana uwezo pia wa kufunga mvua kama ikitokea mvua hiyo inataka kuharibu shughuli yake. Kiufupi, fitna anaiweza kweli kweli, itoshe kusema anastahili hii tuzo. Dulla Makabila akaendelea mbali zaidi kwa kudai kwamba Babu Tale, kwa heshima na taadhima, naomba pokee tuzo yangu ambayo nimekupa, maana nathamini sana mchango wako. Niambie upo wapi nikuletee mheshimiwa. Aliweza kuzungumza Dulla Makabila, ambapo Dulla Makabila aliweza kutangaza kutoa tuzo kwa wasanii tofauti tofauti wa hapa Tanzania, ambapo Dulla Makabila anasema kwamba aliamua kufanya hivyo baada ya lawama nyingi za wasanii kutokana na tuzo za TMA kulalamikiwa, ambapo Babu Tale ameweza kuchukua tuzo hizo za Dulla Makabila ambazo zinajulikana kama Makabila Awards 2024 nominee category. Babu Tale ameweza kuchukua tuzo hiyo katika kipengele namba 4 ambacho kinajulikana kama fitna ya mziki. Katika fitna ya mziki kwenye kategori hiyo alikuwepo Babu Tale, Mkubwa Fella, Majizo, Moko Biashara na Jembe ni Jembe ambaye anamsimamia Harmonize, ambapo kwa sasa yeye Dulla Makabila anasimamiwa na Majizo ambaye ni mmiliki wa media ya EFM hapa Tanzania. Lakini Dulla Makabila ameonyesha kumkubali zaidi Babu Tale kwa kumpa hiyo tuzo na kudai kwamba anamuomba apokee tuzo na ampelekee popote alipo. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka.